Shetani anawaangamiza watu, wanabaki na kile kiburi, wanasema mimi sishuki. Shetani anasema ehe, hapo hapo onyesha mwanaume wako, onyesha ubosi wako. Sasa kumbe pale Biblia imeshatukataza siku nyingi, na ndio maana anasema hivi, mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Kuna elimu ya namna ya kuishi na bosi, kuna elimu namna ya kuishi na watoto, kuna elimu namna ya kuishi na ndugu, kuna elimu namna ya kuishi na jirani. Ukishasema moto ni moto, kesho na kesho kutwa mfumo wa maisha utakukataa. Kumbe kuna mahali pengine watu wanakwambia ili jambo hili liishe, wewe shuka tu, wewe shuka tu. Sawa, ni kweli, wewe shuka tu. Sasa mimi sikubali. Moto ni moto, moto ni moto. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake shetani anawaangamiza kwa kukosa maarifa. Moto ni moto, ndoa imekufa. Moto ni moto, kazini umefukuzwa. Moto ni moto, watoto wamekukimbia. Sasa hapo faida unayo iko hapo? Watoto hawataki kupokea hata simu yako. Sasa baba alichotufanyia, maanake moto ni mimi sishuki, mimi ndio baba. Kwani ukishuka ipo siku utakuwa mama, ukishuka ipo siku utakuwa dada. Wewe ndio uliowazaa. Kwa hiyo hata wanugu wavimbe vipi, wewe ndio mzazi. Sasa mimi sishuki, mimi ndio nitamuonyesha ndio bosi wake. Hata ukishuka au ukigoma, yani